Huu sasa ni utani wa ngumi kwa Steve Nyerere pamoja na Haji Sunday Manara. Je, ataichukuliaje hii msemaji wa Simba Sports Club? Karibu niweze kukufahamisha baada ya matokeo ya leo kipi ambacho amekifanya Steve Nyerere kwa Haji Sunday Manara. Mimi naitwa Eid Mola, SamMisago TV, nguvu imetoka kwao Mbet DSTV, lakini pia imetoka kwao Vunja Bei, moja kati ya watu ambao wanakufanya uwe na muonekano mzuri. Bwana, leo baada ya matokeo ya Young Africans, Steve Nyerere kama tunavyofahamu yeye ni shabiki wa Young Africans, lakini pia ni mwanachama huyu. Baada ya kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram kutokana na matokeo ambayo ameyapata leo, ni picha ya Haji Manara ikiwa imemuonyesha ameeditiwa, amefungwa ushungi, lakini baada ya hapo amemsindikiza na caption ambayo ilikuwa inazungumza hivi: nichukue nafasi hii kusema asante Mungu, nimeamini mke mwema huletwa na Mungu. Nilinyanyasika sana kwenye mapenzi, lakini leo naenda kuitwa mume. Leo nimefunga ndoa na binti H, nimemhakikishia kumtunza na kumpa mahitaji yote. Nitajitahidi kila ninapopata muda kumpa japo moja tu kwa afya na iwe kheri. Alafu akatagi pale mheshimiwa wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, akamtagi pale Baba Kigan, lakini pia akamtagi Kinje Kingunge pamoja na Ray the Greatest. Hao wote ni mashabiki wa Young Africans. Lakini je, Haji Manara ataichukuliaje hii baada ya Steve Nyerere kuposti picha hii na kumvalisha ushungi na kusema kwamba tayari amenyanyasika kwa muda mrefu, sasa amekwisha pata mke na anahakikisha kwamba atampa japo moja tu kwa afya. Je, hawa ni watani wa muda mrefu? Kwa hii Haji Manara ataijibu au la? Dondosha komenti yako hapo chini mwanamichezo, niambie wewe unaichukuliaje hii kama mwanasoka, lakini pia kama mshabiki wa Simba na kama mshabiki wa Young Africans. Nini ambacho unaweza kuniambia hapo kwenye uwanja wa comment, wewe kama mwana SamMisago, wewe kama ambaye unatufuatilia zaidi na zaidi. Nimekusanua kupitia Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola, nguvu imetoka kwao Mbet. Mbet bwana, kwa wale wanangu wote ambao wamempa Chelsea, basi leo jamvi lao limeweza kutiki kweli kweli. Mwanangu Saidi tayari amekwisha niambia kwamba yeye jamvi lake limetiki kwa sababu leo amempa Chelsea na kuweka kibunda cha maana na Mbet. Hii ni moja kati ya taarifa njema kutoka kwake, lakini pia usisahau kwamba tuko nao DSTV kwa ukubwa zaidi, bila kusahau Mvunja Bei. Mimi naitwa Eid Mola, subscribe YouTube channel yetu. Ciao.